Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi man walahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutasomea hadithi inayoelezea vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali juu ya kipando. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Ibn Umar qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli ala rahilatihi fi safari haythuma tawajjahat bihi rahilatuhu. Qala Rabi' wa dhalika fi an-nawafil. Amepokea Abu Ubaida kutoka kwa Jabir ibn Zaid kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yusalli ala rahilatihi fi safar, akiswali juu ya kipando chake katika safari zake, haithuma tawajjahat bihi rahilatuhu, popote pale ambapo kipando chake kimeelekea, bila ya kujali kipando chake kimeelekea kibla au kimeelekea mashariki, kaskazini, kusini. Almuhimu yeye anaswali juu ya kipando tayari, kwa maana hashughuliki na kibla. Kwa mfano, ikiwa kaelekea upande mwingine na kile kipando kinaelekea upande mwingine na yeye ndio kaelekea kule kule, anaswali huko huko hata kama ni kinyume na kibla. Lakini Imam Rabi'i katoa tanbihi kwa kusema wadhalika fi nawafil, hii ada hii alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala za sunna, sio safari. Yani katika safari zake swala za sunna alikuwa akiswali juu ya kipando chake pale pale tayari, bila ya kujali kipando kimeelekea wapi, bila ya kujali anapoelekea kama ni kibla au si kibla, anasali juu ya kipando chake kwa mujibu wa atakavyoweza tayari. Maana yake ni kwamba haswali kwa kusimama, maana ndio yuko juu ya kipando ka kitako, na yawezekana kwa baadhi ya wakati haelekei kibla kwa sababu kipando pengine kimeelekea sehemu nyingine, ili kwa hashughuliki na hilo kama ilivyokuja katika hadithi tayari. Na wadhaifu nyingine za swala anazitekeleza kwa mujibu atakavyoweza. Kwa mfano rukuu na sujudu ataashiria tu kwa kichwa baada ya kuwa arukuu moja kwa moja ashuke chini. Lakini kama alivyosema Imam Rabi'a kwamba hili swala hili au hii namna hii ilikuwa ni katika swala za sunna na si katika swala za faradhi, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakusudi kufanya hivi kwa makusudi katika hali ya kawaida. Alikuwa akifanya hivi endapo yuko safarini tayari. Safari ina mambo yake na ina tabu zake na shida zake. Swala za sunna alikuwa akizisali katika hali kama hii kwa sababu ya safari. Safari ni hatua na ndani yake kuna machofu na kuna mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo katika hali ile kuna mambo yanaweza kuruhusika na kuwa mepesi, ilhali katika hali ya kawaida hayakubaliki. Vile vile ndugu zangu Waislamu, kipando chochote, hata kama si farasi au singamia, chochote, ikiwa ni gari, ikiwa ni ndege, pia inaruhusika kufanya hivi katika sala za sunna. Na ikitokezea swala ya faradhi imekutokezea ndani ya kipando, ikawa hakuna njia ya kusimamisha kipando, kwa mfano ndege tayari inaruka masaa mengi, kwa mfano inaruka pengine kuanzia saa 5 au saa 6 kamili au saa 5 tuseme kabla ya dhuhuri, pengine mpaka kufika kule ni muda mrefu. Kwa hiyo swala ya dhuhuri na swala ya asiri zitakukutia juu ya anga. Kwa hiyo hiyo ni dharura. Ingekuwa kuna uwezekano wa kusimamisha chombo, kwa mfano ndege yasimama katika vituo au katika baadhi ya miji kabla ya kufika ile sehemu maalum inayoelekea, basi ataswali katika yale maeneo. Lakini ikiwa ndege haisimami, inaunganisha safari, basi hiyo ni dharura, na hata sala ya faradhi hapo inaruhusika kuiswali juu ya kipando, juu ya ndege, juu ya kile chombo, kwa sababu ni dharura, na swala haitakiwi kuanguka bila sababu na kuitoa katika muda wake.
Madhali ndege ikifika muda ushaisha wa swala, kwa mfano mtu anaondoka hapa kabla ya dhuhuri, swala ya dhuhuri na mkuti angani, ya alasiri na mkuti angani, hata akishuka tayari muda ushakwenda, basi katika hali hii anaruhusika kuswali swala hizo mbili juu ya anga, na namna ni ile ile kama tulivyoelezea katika hadithi, kwa mujibu wa mtu atakapoweza. Hatoshughulika na kibla. Kwa mfano ndege imeelekea wapi? Kwa mfano juu ya ndege hakuna sehemu maalum ya kuswali. Kwa hiyo ataswali pale pale alipo bila kujikalifisha. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ataswali hali ya kuwa amekaa kitako katika kiti chake, na nguzo za swala tayari atazifanyia kazi kwa mujibu atakavyoweza. Asipoweza kusujudu moja kwa moja, kurukuu, ataashiria. Na vile vile swala la kibla na swala la kusimama kama hayakuwezekana pia ataswali hivyo hivyo, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anamchukulia udhuru mtu kama huyu na inakubalika. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.